Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika mfululizo wa mada zetu ambazo tutazitoa kupitia TV hii Al Fatah. Nami nakukaribisha, naitwa Madam Leila Abubakar. Kazi yangu hasa mimi ni mwanasaikolojia, lakini leo nakuja kukufundisha au tutakuja kugusia kidogo kuhusu haraka za mafanikio. Kila mtu anafanya kazi kwa kuamini kwamba siku moja atakuja kufanikiwa. Na katika wanaosoma nao wanasoma wakiamini siku moja atakuja kupata kazi, aidha ajisaidie au asaidie wazee wake. Lakini kuna sisi ambao tumabinti tumeshasoma, tumepata kazi, sasa tunaharakia haraka haraka tunataka kuolewa. Na sisi tunaenda mbio, tunasema ni haraka sana, lazima haya mafanikio tuyakute. Lakini nakuja pia kuwagusia vijana ambao wao wanaamini kwamba ukifika miaka 30 bado huna gari au huna nyumba, wewe hujafanikiwa. Sasa leo nataka nikupe habari ya kushangaza kwamba kuna uwezekano ukafika miaka 25 na ukawa hujaolewa. Inawezekana ukawa na miaka 30 kijana ukawa nyumba huna wala gari huna, na pia inawezekana ukawa umeolewa ukawa na miaka 10 ya ndoa na bado ukawa hujafanikiwa kupata mtoto. Hii haikuweki wewe katika kikundi cha kusema labda zamani ulikosea sana, ama Mwenyezi Mungu anakuadhibu kutokana na makosa yako, ama sababu zitakuwa ni nyingi. Lakini hapa kikubwa ni kukuonyesha wewe kwamba katika mazingira ya mazungumzo ya maisha na katika utafutaji, katika ugawaji wa riski, Mwenyezi Mungu amemkadiria kila mtu kutokana na wepesi wake. Kwamba Mwenyezi Mungu amepanga wewe upate lini riski, wewe upate lini mtoto, wewe uolewe lini, ama wewe uajiriwe lini. Kusoma, kufanikiwa katika kusoma ni jambo moja, kuajiriwa ni jambo lingine, na baada ya ajira kupata yale mafanikio ya ajira ni jambo la tatu. Mambo haya yanaweza kwa baadhi ya watu kwenda moja kwa moja, na kuna baadhi ya watu mambo haya yakaenda kwa mkupuo. Sasa hizi harakati hizi zisikuingize wewe katika ile hali ya kuwa mnyonge au ukatamani kusonga mbele kwa wakati kwa haraka haraka, kwa kuamini kwamba utakaposonga mbele kwa haraka haraka ndipo utakapopata mafanikio ya haraka haraka. Lakini mimi zaidi nakwenda kuzungumzia katika jamii zetu sisi Waswahili wengi wazazi wanakuwa pia ndio miongoni mwa chachu ya kutupeleka sisi mbio, kwamba wewe umeanza kazi na kina Asma, Asma wao wameshajenga, wewe mbona hujengi, wewe mbona huna gari? Lakini pia shangazi zetu tukienda kwenye harusi, tumeenda kwa wema na mapenzi harusini, lakini wanatuuliza wewe lini? Bado wewe ya kwako lini? Sasa kuna saa zingine mwatuuliza tunajisikia raha, tunacheka machoni penu, lakini baada ya pale wengi tunakaa chini kujitafakari kwamba anti ameniona mimi kwamba sitoshi mpaka niolewe, au anti anahisi mimi nahitaji ndoa ndo niwe nimekamilika. Je, pale nilipokaa leo katika familia ina maana sikai vizuri kwa sababu sina gari? Kwa hii inatufanya vijana wengi wanaingia katika hali ya wasiwasi na kutokujiamini. Kwa sababu gani? Wanaamini kwamba wazazi wanatakiwa kuwafurahisha wazazi katika umri fulani ili wazazi waweze kuwakubali. Sasa unajikuta vijana wengi wanaingia kwenye biashara haramu. Kwa sababu gani? Wanakimbizana na miaka 30, wanakimbizana na jamii, wanakimbizana na mahitaji ya familia. Mtu hata siku moja hujawahi kumpigia simu kijana wako ukamuuliza vipi leo unaendeleaje, vipi leo hujambo. Kila ukipiga simu unamuuliza kijana wako, mbona mwenzako kaleta gari hapa kwa mama yake, wewe mbona hujawahi kuniletea gari, mbona hunibadilishii maisha yangu, kwa nini mimi nitaishi hivi hivi? Haya, mtu kaolewa, kafanikiwa kaolewa, baada ya wiki 3 au miezi 3 wamuuliza mbona huzai? Akizaa akapata watoto wa kiume wote, naambia ukipata wa kike hapo utafurahi. Sasa kana kwamba labda yule mtu amepangilia kwamba ni lazima mimi nizae wa kike kike kisha nitazaa wa kiume wa kiume, ama nikishaolewa tu ghafla nipate ujauzito.
Sasa haya ambayo jamii imeyaendekeza au ambayo tunayapeleka kwa watu ni presha au haraka za mafanikio, kiasi kwamba unataka mtu aishi katika haraka yako wewe. Wewe kuna baadhi ya mambo mpaka leo hujayafanikisha, lakini yale wewe huyaangalii, unaangalia mtu mwingine. Watu mpaka wakikuona wana hiari wakutoroke, kwa sababu wanajua baada ya salamu swali lako ni je, umejenga? Sasa mimi nawahusia pamoja na kuwahusia wenzangu wengine pamoja na mimi nafsi yangu kwamba tuache kuwaharakisha watu katika mafanikio. Hakuna mshindi katika mafanikio. Kama ilivyo hakuna mshindi kwenye shida, pia kwenye raha pia hakuna mshindi. Na hakuna furaha ya kweli kama mtu ye mwenyewe hana amani katika nafsi yake. Basi mimi nawasisitiza tusalimiane baada ya salamu, tuulize, je, hujambo? Je, una furaha? Je, una amani? Kwa vyovyote vile ulivyo, una starehe? Unahitaji msaada gani kutoka kwangu? Kuliko maswali ya lini lini. Shukran.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.